There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Umeshindaje? Bravo finished completely. Yes, and actually that is good news ambayo we are happy with it. Because Bravo amekuwa mtu mwenye kiburi, mtu mwenye kujichaza, mtu mwenye kujisifu. Lakini sasa hivi chake kwisha. Na imagine Bravo amekuwa akijisifu na watu wenye anajisifia sio watu wake. Watu wenye anajisifia eti ni wafanyikazi wake, ni warogi wake ambao wanamsaidia, sio watu wake. Alikuja akanyanyasa Senior Dave, akaiba wafanyikazi wake, amewakoroga, amewakoroga mpaka setani amewaingia. Now he was very happy. Niko sawa. Kiburi kinamchaa kwa sababu ameshachukua Chambe akamfanya mrogi wake kweli kweli. Hakusikia kutosheka, akamchukua Elvis. Na Elvis ni mtu mwenye alikuwa karibu na Senior Dave, mwenye anasaidia Senior Dave katika kupass the information inapotakikana. Lakini mliona tangu juzi Elvis mwenyewe pia alikuwa amegeuzwa kuwa mrogi. Sasa kazi yake ni hapo tu kung'ang'ana ng'ang'ana, mfurahishe Malkia, fanya sijui nini. Yote in the process ilikuwa kuinua sifa kwa Bravo. Na Bravo yeye kwa sababu alikuwa anajua hajiwezi, kama ni nguvu ya kupigana hana, kama ni ile nguvu ya kuweza kukabiliana na DJ Fred mwenyewe anajua hana, na ni mtu ambaye anamuogopa Senior Dave. Since that time akichomeka ndani ya studio ya Senior Dave, matako ikiwaka moto mpaka akatoka mbio akiwa hana msaada wowote. Alimuogopa Senior Dave since that time. That is why mnaona amekonda mpaka macho yamekaa kama ya bundi, yule ndege bundi, bad luck. Amekaa hivyo kwa sababu ana stress, anaona ni kama there will come a time team Senior Dave watamuingilia na watamfikia mahali yuko. But mimi niliwaambia today, leo ni siku njema na ni siku nzuri sana. Maana first of all tulianza kuona Chambe akikombolewa. And actually Chambe ameombewa, Chambe ameombewa mpaka amegeuka na ameacha ile mambo yote alikuwa anafanya. Amesahau kila kitu. Kwa sababu unajua there is something I tried to explain to you previous days wakati DJ Fred alikuwa amewekwa kichaa. You know, that is like roho ya DJ Fred ilikuwa na Mungu ndani. Lakini setani akakuja akaongeza vitu zake juu hapo. So ile roho ya DJ Fred si eti bado imekuwa ya setani, ni ile tu imewekelelewa mzigo ambayo haitaki. The same way with Chambe and Elvis. Chapo Chambe yeye anaonekana kuwa mroki kabisa. Na ndio manake mimi I doubt Chambe from the beginning. Na bado sijui nitamkubali vipi wakati anko yake ndiye mavingumu. Ndiye amekaribia mavingumu. So I feel to understand Chambe at all. But anyway, kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi wa Senior Dave, hangeweza kuachwa huko, eti wacha yeye apotelee huko. It's good aokolewe. Akishaokolewa akuje, ndio sasa we make a decision whether ataendelea kukaa vipi. Lakini tu Senior Dave, I know atamrudisha kazini. Lakini kivyangu I said and I remain there. Chambe akae a distance. Kwanza aende hospitali akaangaliwe afya yake. Hiyo ni sasa sema. Maana yule mwanamke ambaye alikuwa anakaa na yeye na mwanamke anaenda kukaa na wanaume wengine, marasta, wasee, sijui nini. Unaweza ukapata amecontaminate, hata amebeba ukimwi from anywhere. Hiyo yote tunawaachia, bora tu aombewe, akirudi sawa tutajua what's happening. Anyway, Let's go back to Elvis. Maana saa hii macho yetu yote yanaangalia Elvis. Before tuingie kwa Elvis, naomba uangalie hapa kwa subscribe. Wewe ndio uja subscribe. Maana you think this is Amanya Media ile yenye ulisubscribe. This is Amanya Family yenye uja subscribe. Naomba usubscribe. Maana hivi karibuni kutakuwa na big surprise, bonge la surprise kwenu nyinyi. Weka subscribe yako hapo chini ukingojea. Weka like tukisonga. My good people, Elvis now is here. Elvis yeye pia amekombolewa, amepatikana mahali alikuwa na uchawi wake. Na hawa watu they are only using nguvu za kimachini. Unajua hapa ndio walikuwa wanatumia nguvu za uchawi, ni uchawi, ni uchawi. But ukifika huko Zanzibar wamechanganya hiyo uchawi na majini. That is why inakuwa so difficult. Na unasikia mtu hakuna nguvu ingine yenye si ya kawaida. Nguvu ya ajabu ni kwa sababu ya ile majini ambayo wanatumia. Na majini ndio viumbe peke yao ambao wanaweza kuishi ndani ya maji. That is why unasikia day in day out Bravo anakaa kumwambia Chambe, nenda tu huko nyumbani kwenu, nenda huko ndani ya maji, mkamfurahishe mama mwenye yule msichana yule mwenye kutombeza. Lakini saa hii Bravo amepaki akiwa amekauka peke yake. Maana kama alikuwa ameweka imani yake kwa Chambe, it's finished. Imani yake kwa Elvis imeenda. So we are waiting for the time, that precious time ambayo Bravo atapatikana. And by the way, mimi nishaongea na nishaambia Senior Dave, ile mambo penye ilianza iende hivyo. Kama ni gaidi, ni gaidi. Ni jambasi tena sugu, malizana na yeye. Mtu kama Bravo, yule mtu hata kama atakuja akwambie oh, nimeacha, nimekuwa mzuri, wacha mimi niokoke, I doubt kama yule jamaa anaweza okoka. Yule jamaa ni wa kumaliziwa, make sure ameisha, na hata mwili yake msiache hapo, make sure mmechoma, ndio tunaweza tukaamini kweli Bravo ameisha. Isiwe ni ile tunakaa tu tuseme Bravo ameisha, Bravo ameisha, tufurahie ama tufurahie tuseme ameokoka, amekaa sijui nini. All of a time, within a short period of time, tupate tena Bravo ameemerge tena, ametokelezea, amekuja na upande mwingine, bado anaendelea kusumbua. It will be so unfortunate. It will be so bad. Because I know the moment atapata slight chance ya kuepa awe tena free, he will come back. Atakuja, na akija atakuja na nguvu zingine za hali ya juu, nguvu zingine zenye hamjaona. It will be so difficult to control Bravo for the next time. Kama hakuokoka that time wakati alisundwa juu ya mti kama popo, I don't think kama saa hii ndiye anaweza akageuka. Bravo bado ni mnyama, damu yake ni hiyo hiyo ya kinyama. Ndio maana mimi nimewa encourage na nimeambia timu Senior Dave, by the way, I've told them the same way magaidi walimaliziwa taratibu, bila kelele, bila kuleta mazungumzo eti sijui nini nini. Taratibu. Hata Bravo ni hivyo hivyo. Maana what Bravo was planning to Senior Dave is evil, is more than evil. Na nikasema the same way alikuwa anatakia Senior Dave ni yeye alikuwa anajitakia. Vile alirusha mafi kwenda kwa mto, kwenda kwa ocean, akasema that is the same way Senior Dave atapotelea kwa ocean. Nami nikasema the same way alikuwa anatakia Senior Dave apotee, yeye ndiye atapotea the same same way. Anyway, good people, kile kitu ambacho mimi ninaweza nikasema, let's continue praying for the mission, and I'm very sure hizi maombi ambazo tumeomba ndizo zimefanya kazi mpaka kufika saa hii. Let's just wait Pray for the victory, and at the end we are going to praise and thank God for what he has done for us. Mbarikiwe. Muwe na wakati mwema. Let us meet later. Weka subscribe yako hapa and then you can like this video. Mungu aendelee kuwabariki. I love you people.